Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada tu ya sakata zima la Zuchu kupewa talaka na msanii Diamond Platnumz, watu wengi walitamani kuona ni nini ambacho Zuchu atakifanya baada tu ya kuachwa na msanii Diamond Platnumz kwa muda. Ukiangalia hiyo ni talaka ya pili, yani Zuchu aende akatulia, ajitafakari ni nini ambacho amekifanya kwa mume wake, na kama anakosa basi arudi kuomba msamaha na maisha mengine yaweze kuendelea. Sasa unaweza kuona katika hili swala ambalo limetokea kati ya Diamond pamoja na Zuchu, basi hapa mwenye makosa tunaweza kusema ni msanii Diamond, lakini kwa sababu tu yeye ni mwanaume ameamua kutumia mabavu yake kama mwanaume na kumpatia talaka Zuchu, lakini tunaweza kusema kosa kubwa lipo kwa msanii Diamond Platnumz, na Diamond angetakiwa amueleze mke wake kwamba kwa nini hajamuomba ruhusa au kwa nini hajampa taarifa, kwa sababu mume anatakiwa tu kutoa taarifa. Angempatia taarifa kwamba ninaenda mahali fulani na Mama T, kuna mambo ambayo tunaenda kujadili, lakini yeye ameelekea bila hata kumtaarifu mke wake wa ndoa ambaye ni Zuchu. Hilo swala limemkwaza sana Zuchu na kupelekea Zuchu ni kama vile ameamua kujiliwaza pamoja na mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa, na amekuwa ni mfariji wake wa karibu sana, na ukiangalia mara nyingi sana Zuchu akigombana na msanii Diamond Platnumz basi anakimbilia kwa mama yake ambaye ni Khadija Kopa, ili mradi tu aweze kuliwazwa, kwa sababu yule ni mama tu na ataendelea kuwa mama hata kama amefanya kosa kuolewa na msanii Diamond kwa siri bila kumshirikisha mama yake mzazi, lakini ataendelea kubaki kuwa kama mama yake. Na kwa sasa hivi anatakiwa tu kumfariji na kumfundisha ni nini ambacho anatakiwa kukifanya zaidi katika ndoa yake, kwa sababu ukiangalia ndoa yake ipo katika hatari, na ukiangalia kwa sasa hivi imebaki talaka moja tu aachane moja kwa moja na msanii Diamond Platnumz. Sasa Zuchu kupitia peji yake ya Snapchat ameweza kuandika ujumbe ambao umeshangaza sana watu wengi, kwani ni ujumbe wa kusikitisha sana, lakini pia mashabiki wengi wameonekana kuhuzunishwa na hiyo tabia ya msanii Diamond ambayo amekuwa akimfanyia sana mwanadada Zuchu. Ni kama vile akiamua kumsaliti anamsaliti tu, ni kama vile akiamua kumfanyia jambo lolote anaamua kumfanyia, na anaona kama vile Zuchu hana jambo lolote la kumfanya, na ndio maana anafanya lolote ambalo analitaka. Sasa Zuchu kupitia peji yake ya Snapchat ameweza kuandika ujumbe ukiwa unasema maskini mimi, alafu akaweka emoji za kulia. Sasa baada ya ule ujumbe Zuchu kuposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat, basi watu wengi sana wameonekana kupata hisia kali na kuona ni kwa namna gani Zuchu kwa kipindi hiki anapitia kipindi kigumu sana, kwani baada tu ya kupewa talaka ya pili ni kama vile Zuchu utu wake umevulika. Ukiangalia msanii Diamond yeye anadunda kama kawaida, anaendelea kuenjoy maisha yake kama kawaida, na wala hajali kitu cha aina yoyote, na wala hatamani kuelewa Zuchu anapitia maumivu gani kwa kipindi hiki. Lakini unaweza kuona kwa namna fulani familia ya Zuchu inafanya vizuri sana. Ukiangalia kwa sasa hivi wanamfariji, lakini pia kumshauri mambo mbalimbali. Huenda Zuchu alikurupuka tu kuolewa na msanii Diamond. Ukiangalia hata ndoa yao bana, ndugu walikuwa hawafahamu, ndugu upande wa Diamond, lakini pia ndugu upande wa Zuchu hawajawahi kufahamu kwamba hao watu wawili wana mpango wa kufunga ndoa. Waliamua kufanya kwa siri na maamuzi ambayo walitoa wao peke yao. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani hilo swala linakuja kuwa na madhara kwa Zuchu zaidi, tofauti na kuwa na madhara kwa msanii Diamond Platnumz. Diamond yeye ni mwanaume, anaweza tu akaamua kumpatia Zuchu talaka na akaoa mwanamke mwingine, lakini kwa Zuchu ni kama vile anaendelea kuharibiwa sifa yake yeye kama mwanamke au mtoto wa kike, na muda unaendelea kwenda. Ukiangalia Zuchu sasa hivi ana miaka 32, lakini hana hata muda wa kusema anazaa mtoto wake, at least hata aitwe mama aweze hata kufarijika na mtoto, lakini ameamua tu kuenjoy na msanii Diamond na kuendelea kufanya kazi zake za sanaa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.